This is BMTV online channel.
Nilikuwa siko nchini baada ya mechi ile kuisha, nililia. Nililia mno, iliniumiza kupita maelezo.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, baada ya mambo mbalimbali kuendelea katika uga wa michezo, Ibana Mohamed Dewji Mo, gwiji huyu tajiri bilionea wa Kitanzania, ameweza kuresign nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Sababu na visa vilivyomfanya Mohamed Dewji Mo ameandika, yani baada ya matokeo ya Mapinduzi Cup, Simba Sports Club ilipopoteza 1-0 kwa Mtibwa Sugar pale Zanzibar, uwanja wa Amani. Bwana ametweet maneno yafuatayo ambayo sometimes ni machache lakini yanaumiza mioyo ya wanasimba wengi. Lakini anyways, ndo maneno ya tajiri mwenyewe aliyeifanya Simba, aliyeboresha mambo mbalimbali, ameandika ifuatayo. Ibana, hii hapa ni caption. Mohamed Dewji Mo ameandika, "It's a pity Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as the chairman of the board and I will remain as an investor. Simba nguvu moja. I focus on developing infrastructures and youth academies." Kwa tafsiri ya haraka haraka amesema kwamba anasikitika, ni masikitiko kwamba Simba imeshindwa kushinda baada, yani pamoja na kulipwa shilingi, yani kutumika zaidi ya bilioni 4 kwa mwaka. Ninaamua kujiuzuru nafasi yangu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Nitabakia kama mwekezaji. Simba nguvu moja. Nitajikita katika kuendeleza miundombinu na soka la vijana. Huyo ndo Mohamed Dewji Mo.
Lakini pia tulipata shida kidogo katika msimu huu. Nikisema ni bahati mbaya, ni utetezi dhaifu. Itoshe kusema yaliyotokea Simba msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni fundisho kuu kwetu, na nadhani hatupaswi kurudia makosa tuliyoyafanya. Ilikuwa ni aibu kwetu na tulijiangusha. Binafsi bado sijakaa sawa hadi leo baada ya matokeo ya mechi yetu dhidi ya timu ya UD Songo. Nilikuwa siko nchini baada ya mechi ile kuisha, nililia. Nililia mno, iliniumiza kupita maelezo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ili kupata habari hizi na nyingine nyingi, hakikisha unakuwa karibu na BMTV Tanzania kwa habari za ukweli na uhakika. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana @BMTV Tanzania. Hakikisha umelike, umecomment na kushare video hii na wengine wapate kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ya soka. Mimi naitwa Peter Luse. Asante kutufuatilia, asante kuwa nasi. BMTV Tanzania, we do the best.
This is BMTV online channel.